Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya House Girl Mchawi. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Wakati tunasubiri kukuche ili akamwamshe, bibi alikuwa akiendelea kunielekeza namna mbalimbali ya kuroga na kuwanga. Hapa naomba niseme kidogo. Watu wengi huwa hawajui kuwa kuna tofauti kati ya kuroga na kuwanga. Kuroga ni namna mchawi anavyoweza kumpa tatizo binadamu mwenzake. Mfano, kumfanya aumwe, aharibikiwe biashara yake, ashindwe kufanya jambo la heri na mambo mengine yanayofanana na hayo. Huko ndiyo kuroga. Na kuwanga ni kitendo cha mchawi kumchezea binadamu mwenzake. Mfano, umelala usingizini, mchawi anaingia ndani, anakuchukua kwenda kumlimia shamba bila wewe kujua, halafu anakurudisha. Au umelala, mchawi anaingia chumbani, kisha anakulalia juu na anakugasigasi na anaondoka. Ukiamka asubuhi umechoka sana. Lakini mchawi yoyote ana uwezo wa kufanya yote mawili. Anaweza kuroga na anaweza kuwanga pia. Basi saa 11 alfajiri, bibi aliniambia twende tukamwamshe dada Jose ili aanze kufanya kazi kwa sababu muda ulifika. Mimi na bibi tukasimama tukiangalia mlango wa chumbani. Bibi alikuwa mbele, mimi nilikuwa nyuma yake. Bibi akafyatua vidole vya mkono wa kushoto, vikalia tep. Kufumba na kufumbua tu, tulikuwa kwenye chumba cha dada Jose. Alikuwa kwenye usingizi mzito sana. Mumewe pia alikuwa amelala kama yeye. Bibi alienda hadi kitandani kwao, huku mimi nikimtazama tu. Ndivyo alivyoniambia. Akampiga kidogo kichwani dada Jose, akashtuka na kukaa kitandani. Akamwangalia bibi, kisha bibi akawa anamuita kwa ishara ya mkono. Dada Jose akaanza kutoka kitandani polepole mpaka akakanyaga sakafu. Kisha akaanza kutembea akimfuata bibi mpaka mlangoni. Mimi niliendelea kuwa nyuma ya bibi. Bibi akifyatua tena vidole vikalia tena tap. Kufumba na kufumbua tulikuwa jikoni. Bibi alimuonesha dada vyombo vyake alivyotakiwa kuosha, hata vile nilivyotumia mimi. Nakumbuka dada Jose alichukua sabuni ya kipande cha magadi, akatenga maji na kuanza kuosha vyombo, huku bibi akimuhimiza akazane ili amalize haraka. Yaani dawa alikuwa nayo dada Jose lakini hakuijua. Ile ile sabuni ya magadi angeikanyaga kwa mguu wa kushoto, mimi na bibi tungeumbuka siku ile. Kwa sababu dada Jose angetuangalia kwa kututambua wazi kuwa mimi ni Aisha na yule ni bibi yangu. Sijui nini kingefuata. Nadhani ni kelele na tafrani. Dada aliharakisha kuosha vyombo vyote haraka haraka huku aliogopa kama atapigwa makofi na bibi. Hayo yote dada alikuwa akiyafanya huku akiwa anatuangalia live yani. Yaani tuliangaliana, lakini alikuwa nitambui mimi wala bibi. Kuna wakati alinikazia macho mpaka nikadhani huenda alinitambua. Nikamwambia bibi, mbona ananitazama sana mimi? Akasema haiwezekani kunitambua na wala nisiwe na wasiwasi wowote kuhusu hilo. Nadhani bibi alikuwa anatumia uzoefu zaidi. Alipomaliza kuosha vyombo, tulimshikisha fagio na kumtaka afagie ndani kwake kote. Yaani kuanzia chumbani anakulala yeye hadi chumbani kwangu, kisha kamalizia chumbani kwa watoto wake. Wale ndugu wa mumewe tuliwaweka viporo. Dada Jose alipomaliza kufagia, tulimshikisha tambara la deki na ndoo ya plastiki yenye maji ili aanze kudeki nyumba nzima.
Alifanya hivyo. Alianza kudeki tokea chumba changu hadi nje ya nyumba. Kisha mimi mwenyewe nikamwambia pange sebleni, kila kitu kikae mahali pake. Alitii mpaka nyumba yote ikawa safi na kila kitu mahali pake. Tulimrudisha dada kitandani kwake akapanda kulala, kisha mimi na bibi tukarudi chumbani kwangu. Bibi akaniambia kuwa achana na tabia ya kumwonea huruma dada wa kazi wakati kazi ya pale zilikuwa nyingi sana. Nilimkubalia nikamwambia kwamba sitamwonea huruma yeyote kwenye nyumba ile kuanzia siku ile. Bibi alisema itabidi awahi kuondoka kwa sababu kuna mzee mmoja anafuga mbwa, hivyo anamuogopa. Hapa kwenye mbwa niseme kidogo. Bibi aliposema anamuogopa yule mbwa, sio kwamba atamuuma. Hapana. Bali mbwa huwa wanawaona wachawi wanaporudi majumbani usiku. Ndiyo maana kama umefuatilia mbwa wengi, ikifika kuanzia saa 10 alfajiri huwa wanalia kama binadamu badala ya kubweka. Basi bibi alisimama kuangalia ukuta kisha kafyatua vidole na kutoweka ghafla machoni pangu. Nilikuwa naogopa sana. Mapigo ya moyo yalikuwa kipiga na kwenda kwa kasi. Akili nyingine iliamini kuwa dada Jose alijua kila kitu, bali alikuwa anataka ushahidi tu ili atangaze matukio yetu. Mimi nikatoka hadi jikoni na kuanza kuandaa kifungua kinywa kwa ajili ya familia nzima. Siku hiyo nakumbuka dada aliamka saa 1 juu ya alama asubuhi, wakati si kawaida yake. Kawaida yake ni kuamka saa 12 kuja kuangalia maendeleo yangu kwa sababu ya ugeni wangu pale nyumbani kwake. Mumewe aliamka saa 12:30 na kisha kukaa sebleni akiangalia TV. Dada alipofika jikoni nilikokuwa mimi, alisema kuwa anajisikia kuchoka sana. Alisema wazi kuwa anahisi kama alifanya kazi usiku kucha hadi alfajiri. Dada Jose alisema hivi, "Yaani mdogo wangu, leo nilivyochoka sijapata kukutana na siku kama hii katika maisha yangu. Nadhani kuna wanga walinibeba maana mwili unauma huo." Alipokuwa akisema hayo, alijinyosha na kupiga mwayo mkubwa. Nakumbuka mimi nilichofanya baada ya taarifa yake hiyo ni kumpa pole tu, kisha nikawa naangalia upande wa ukutani ili tusikutane macho. Fikiria mtu mliyemfanyisha kazi usiku akiwa hajui na katika mazingira ya ushirikina. Sasa asubuhi mnaangaliana machoni huku akikulalamikia. Si unaweza kujikuta unajieleza na kumwomba msamaha mwenyewe bila kutumwa. Ningependa kabla ya kuendelea mbele zaidi nitoe elimu fulani ambayo itawasaidia watu wasiokuwa wachawi. Mtu akiwa anamwamini Mungu, akitaka kulala usiku akaanza kwa kusali kabla ya kupanda kitandani, anakuwa anajiwekea wigo au kuta mkubwa. Mara nyingi wachawi wanagonga mwamba kwa watu wa aina hiyo. Mchawi akifika kwa mtu aliyesali akapanda kitandani anashindwa kumfikia. Anakuwa mbali kila ukimsogelea. Bibi mwenyewe kijijini aliwahi kuingia kwenye chumba cha dada mmoja ambaye ni mlokole, anaitwa Agnes. Alimchezesha mchaka mchaka kweli. Kila akikaribia kitanda chake anakwenda mbali. Bibi alipotumia nguvu ya ziada aliamka na kumwangalia, kisha akakemea kwa jina la Yesu, huku akitaja kwa jina akatoka mbio. Kesho yake alikuja nyumbani alfajiri, akamuonya kwamba akimrudia tena kwa staili ile ya uchawi atakufa. Halafu pili, hakuna dawa kubwa ya kuushinda uchawi kama kuudharau. Kwa mfano, ikitokea wewe unaumwa sana, umekwenda hospitali, madaktari wakasema hawaoni tatizo lolote. Halafu ukaenda kwa madaktari bingwa wa kutibu hospitali kubwa, lakini tatizo halionekani. Ukapelekwa kwenye maombi makanisani, Lakini wapi? Basi wewe dharau huo ugonjwa wako. Kama ulitokana na kurogwa utapona, na wachawi watasema yule mtu ni kiboko. Hapa nina maana gani? Uchawi ukiudharau toka akilini mwako unakosa nguvu ya kufanya kazi, na ndiyo maana wapo binadamu ambao hawana kinga yoyote, lakini uchawi haufanyi kazi kwenye miili yao. Wapo wengi sana. Ijapokuwa wengine ni kinga zao za asili za miili, lakini wengine wanaudharau tu. Sasa hata kwa wale ambao watakuwa wamepanda daladala au basi la kichawi, ukihisi hivyo kutokana na jinsi nilivyoongea, unachotakiwa kufanya ni kupuuza tu, hakuna kingine. Jamii imekuwa ikiangamia kwa uchawi kwa kukosa maarifa na ujasiri wa kuupuuza. Mfano, utakuta mtu anarudi nyumbani kwake, mlangoni anakuta hirizi. Moyo unashtuka na kuanza kufikiria kifo au matatizo mengine ya mwili. Hapo lazima utapata matatizo makubwa. Wapo ambao wanadiriki hata kuitunza hirizi hiyo isiguswe na mtu, mpaka aende kwa mganga wa kienyeji akamwangalizie ni nani mbaya wake. Hii ni hatari kubwa. Ukikuta hirizi mlangoni ishike, ichome moto huku ukiwa na moyo uliojaa hasira. Na waambie hata kama iliwekwa kwa lengo la kukukomoa au kukuroga haitafanya kazi. Kazi kubwa ya kichawi ni kuamini kwanza, baadaye ubongo ndio unapokea. Basi nilianza kumfanyisha kazi dada Jose na mumewe, wakati mwingine na wale ndugu. Kidogo niliwahurumia watoto wake. Nilisema hawana baya na mtu. Basi ikawa kila siku kazi yangu ni hiyo. Ikifika saa 11 alfajiri niliwaamsha na kufanya kazi ya usafi wa nyumba nzima. Wakati mwingine walikuwa wakipishana. Huyu akibeba nguo kufua, huyu anazoa taka kwenda kumwaga. Halafu kunapopambazuka niliwarudisha vyumbani mwao kuendelea na usingizi. Hali hiyo iliwaathiri utendaji wao wa kila siku. Siku moja ndugu mmoja wa mwanaume aliaga na kwenda mahali atarudi jioni. Hakusema anakwenda wapi. Hata alipoulizwa na dada Jose hakusema anakwenda wapi. Nakumbuka aliporudi jioni alinikuta nampikisha dada kichawi. Yaani jioni dada alisema anakwenda kupumzika kidogo chumbani. Na mimi ndipo nilipotumia njia hiyo kumtwaa hadi jikoni. Hapa nataka niseme kidogo kwamba ogopa mchawi anayekujia usiku au mchana ukiwa umelala kwa njia ya jinamizi. Huyu ni hatari sana. Hapa niwaambie siri moja kwamba kuna majinamizi ya aina mbili ambayo huweza kumtokea mtu usiku au mchana akiwa katikati ya kutaka kulala usingizi na hivyo kuwa macho. Elimu hii nitaizungumza kwa mapana kidogo ili nieleweke sawasawa. Kwanza ijulikane kwamba kuna jinamizi na ndoto ganzi. Hivi vitu viwili ni tofauti, lakini unaweza usijue wala kutofautisha. Jinamizi ni uchawi unaotengenezwa na wachawi kwa kutumia upepo wa kijijini. Unakujia na kukukaba unapokuwa umelala chali, ukiangalia juu au kifudifudi. Husababisha binadamu kushindwa kutingishika kwa namna yoyote ile. Halafu ndoto ganzi ni hali inayokujia ukishindwa kutingishika au kuongea. Lakini ukijitahidi kuamka kwa ghafla ndipo utajua ulikuwa kwenye ndoto ganzi. Hali hiyo husababishwa na ubongo kuamka kwa haraka kabla ya mwili haujajulishwa kuwa ubongo umeshaamka. Hii ni kwa sababu mtu unapoanza kupitiwa na usingizi, ubongo unapoona mwili umetulia sana, ndipo wenyewe huachia ganzi. Mara nyingi ganzi hiyo huanzia miguuni hadi kwenye kichwa.
na kukupitishia ndoto kwa kuanzia tukio la mwisho ulilokuwa ukilifanya dakika za mwisho kabla ya ndoto ganzi. Lakini jinamizi ni kitu ambacho husababishwa na wachawi au wakati mwingine waganga wa kienyeji kwa lengo la kutaka kukuchezea wewe ambaye pengine una kisasi naye. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.